Serikali imetoa onyo kali kwa walanguzi wa dawa za kulevya ikisema kuwa siku zao za kuendesha biashara hiyo haramu ni chache. Akizungumza huko Mombasa, naibu wa rais William Ruto amesema kuwa wahusika halisi watanaswa na vyombo vya usalama. Vilevile ameongezea kusema kuwa serikali itasaidiana na mataifa ya kigeni ili kuzima na kukomesha biashara hiyo ambayo imewaathiri watu wengi hususan katika pwani ya Kenya. Ruto alitoa maelezo hayo baada ya kukutana na wakuu wa usalama kutoka ukanda wa pwani ya Kenya.
On drugs is actually a war that we are fighting for our children and for our future. There is no option and there is no possibility of us contemplating losing this war, because if we lose this war, we will lose our children and we will have no future. And therefore, the officers, especially in this region, have been given firm and clear instructions on what needs to be done for us to deal decisively, firmly, and conclusively with the war on terror and drugs, because it is a war that one feeds into the other. Drug money is being used to finance terrorist activities, and terrorism and terrorists are facilitating the trade in drugs. And therefore, it's a twin war that we must win. Those engaged in this business have already been given notice that the end has come. There is no more space, there is no more room, there is no more time for them to engage in that trade. War on drugs.